You hi this time, your teacher here, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is the use of the word have in the future tense, but this one is a negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Previous lesson tulijifunza jinsi ya kusema nitakuwa nina kitu fulani, right? But today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani. So kama unataka kusema sitokuwa nina kitu fulani, use it this way, right? Tuna statement form here, mfumo wa maelezo, and this one is question form. So hapa tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani, and here tutakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali, je, hautokuwa na kitu fulani? So kama unataka kusema sitokuwa na kitu fulani, use this way. I na we use with the word shall. You, they, she, and it, we use with the word will. Tuna add not. We change an affirmative sentence into negative by adding not, kwa kuongeza not. Tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha kwa kuongeza not. So tumeongeza not, inakuwa sentensi ya kukataa au ya kukanusha. So I shall not have, we already have here. I shall not have, you will not have, they will not have, she will not have, it will not have. Means sitokuwa na, hakitokuwa na, hawatokuwa na, right? Baada hapo hakikisha umeweka noun, don't put it there verb, usije ukaweka kitendo. Ukiweka kitendo inakuwa inaleta maana nyingine, perhaps it couldn't even make sense, haitoweza hata kuleta maana. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani. I shall not have, we shall not have, they will not have, she will not have, it will not have. But tuna contraction. Contraction ambazo native huwa anatumia sana, contraction, ufupisho, right? So tuna negative contraction. Negative contraction katika inafanyika katika shall not na will not. Shall not we say shan't. Shan't, right? Shall not we say shan't. Will not we say won't. Yeah, shall not we say shan't. Will not we say won't. Huu ni ufupisho ambao native huwa wanatumia wazungu, right? Kama utatumia hivi utakuwa una sound like a native, you sound like a native, utakuwa unazungumza unatamka kama wazungu. Pia utakuwa na better listener, utakuwa msikilizaji mzuri kwa sababu mtu atakasema I want, shan't, unakuwa unaelewa nini kimezungumzwa. So I shan't have, you won't have, they won't have, he won't have, she won't have, it won't have. Shall not, shan't, will not, won't. Mbele kama kawaida tutaweka neno letu pale have, itakuwa inakamilisha sitakuwa na kitu fulani. Hakikisha umeweka mbele noun, don't put there verb. Alright, tuna question form, mfumo wa kutengeneza maswali, how to be the question. I na we, tutaanza na shall, you, they, she na it, tutaanza na will, itakuja not baada hapo utamalizia shall not I, shall not we, will not you, will not they, will not he, will not she, will not it. Mbele kama kawaida have itakuwa inakamilisha swali kwamba je, hautokuwa una kitu fulani, right? Ili ikamilike jinsi ya kuleta kutokuwa na kitu fulani, hakikisha mbele tumeweka noun, unaweka noun. Shall not I have, will not you have, will not they have, will not she have, will not it have, right? Tuna contraction, shall not we say shan't, will not we say won't, shan't I have, won't you have, won't they have, won't he have, won't it have. Kama kawaida mbele tunaweka noun, inakuwa tumekamilisha jinsi ya kusema je, hautokuwa na kitu fulani. So let's look example here. I shall have a chance at that moment. Sitokuwa na nafasi at that moment, muda huo. Moment ni muda. I shall have a chance at that moment. Sitokuwa na muda, sitokuwa na nafasi muda huo. The question, won't you have, won't you have, will not you, we say won't. Won't you have a chance later on? Je, hautakuwa na muda baadaye? Later on means baadaye, later on, later on, baadaye. Won't you have a chance later on? Je, hautakuwa na nafasi baadaye? Yes, I shan't. Ndio, sitakuwa na muda. No, I'll. Tunajibu majibu yetu kwa ufupi. Kama utaulizwa won't you have, shan't I have, won't they have, won't she have, For instance, book, won't they have a book? Won't they have a chance? Tutajibu kwa ufupi, tutasema yes, I shan't. Tutaanza neno yes, tutakuja kumalizia katika note. Yes, I shan't. Yes, we shan't. Yes, they won't. Yes, it won't. Ndio sitokuwa na kitu fulani, right? Hivyo ndio jinsi ya kujibu kwa ufupi, lakini kama jibu lako halihitaji maelezo, kama lina maelezo, hakikisha umeelezea, umefafanua kutokana na jinsi utakavyoulizwa, right? So example here, let's look again example. Won't you have a chance later on? Je, utakuwa na muda baadaye? Yes, I shan't. Ndio sitakuwa na muda. No, I'll. Pana nitakuwa na muda. Hii ni contraction tuliangalia katika affirmative contraction, right? I'll, you'll, they'll have. I'll have, you have, they have. This one is the negative contraction, shan't, right? So tuna negative, tuna affirmative ambayo tushasoma katika somo lililopita, and this one is negative contraction. So more examples. The next exam won't have complicated question as previous one. Mtihani ujao hautokuwa na maswali magumu. Complicated question, maswali magumu yenye kuchanganya, maswali magumu au maswali yenye kuchanganya, as previous one, kama ule uliopita, kama uliopita. Previous one, kama uliopita. Tumetumia one kwa sababu kitu kishatajwa. Kama kitu kishatajwa, hatutapaswa tena kuweka previous exam. No, we say previous one. The next exam won't have complicated question as previous one. So one next exam have simple questions as this one. Je, mtihani ujao hautokuwa na maswali mepesi kama huu? Right? Yes, it won't. Ndio, hautakuwa na maswali magumu. No, it will. Hapana, utakuwa na maswali magumu. But we contract, we say no ill. No ill. Our teacher won't have any another advice to give us. Mwalimu wetu hatakuwa na ushauri mwingine wowote. Any another advice, ushauri mwingine wowote. Any another, nyingine yoyote. If you say any another means nyingine yoyote. Any another advice, ushauri mwingine wowote, to give us, kutugea. Hatakuwa na ushauri mwingine wa kutugea. Right? The question, won't he have any advice for us? Je, hatakuwa na ushauri wowote kwetu? Yes, he won't. Ndio, hatakuwa na ushauri kwa ajili yetu. No, he'll or he will. Hapana, hatakuwa na ushauri kwa ajili yetu. So that's for today. This how we say, this how we speak, and this how we write. So practice. There are three types of practice. First, writing down your sentence. The second is speaking by yourself. Think in English and speak through this structure, right? And the last one is finding people to speak to. Find people to speak to. You're going to be a perfect speaker and more fluent if you take my words. So that's for today. Thanks a lot for being with me. Don't miss the next lesson.